Je, Muislamu anaweza kumuua mwanamke katika vita?
Muislamu haruhusiwi kumuua mwanamke wala mtoto katika vita.
Je, Muislamu anaruhusiwa kuingia kanisani na kumuua mchungaji?
Muislamu haruhusiwi kumuua mtu yeyote asiyekuwepo katika uwanja wa vita na asiye na silaha.
Je, Muislamu anaweza kukata miti na kuharibu mashamba ya makafiri karibu na sehemu ya vita?
Muislamu haruhusiwi kuharibu mali ya makafiri isipokuwa walioacha katika uwanja wa vita na kukimbia.
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tumefika kwenye kambi katika tawi la Mwabuma kwa ajili ya kuulizana maswali, na mwanafunzi mwenzangu hapa mbele naomba ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Aisha natokea tawi la Nyankola mkoani Simiyu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwasihi nini masahaba zake walipodhulumiwa sana na makafiri?
Aliwaambia wahame Madina, lakini na yeye mwishoni alihamia Madina aliporuhusiwa na Allah.
Masahaba wa Mtume walihamia wapi?
Walihamia katika mji wa Habeshi na mji wa Madina.
Kwa nini Waislamu walihamia Uhabeshi?
Katika Habeshi mfalme alikuwa mtu mwema sana aliyewasaidia Waislamu, lakini na yeye alisilimu.
Kwa nini Waislamu walihamia Madina?
Kwa sababu watu wa Madina 70 na zaidi walisilimu wakawa tayari kuwasaidia kwa hali na mali, na wengi wao walikuwa wanaheshimika sana katika mji wa Madina.
Neno muhajirina maana yake ni nini?
Wahamiaji,
Neno ansari maana yake ni nini?
wasaidizi.
Muhajirina ni kina nani?
Waislamu walioteswa sana na makafiri walilazimika wahame.
Ansari ni kina nani?
Masahaba wa Madina waliwapokea Muhajirina kama ndugu zao.
Muwakati ni nini?
Masahaba waliohamia Madina waliacha nyumba zao na mali zao zote huko Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaongoza watu wa Maka kama ndugu wa damu. Tukio hili linaitwa Mwakati.
Gazwa ni nini? Gazwa wati ni wingi wa gazwa.
Gaza ni safari ya kujitetea. Waislamu waliposhambuliwa sana na makafiri, na ile safari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishiriki.
Salia ni nini? Salaya ni wingi wa salia.
Saria ni safari ya kujitetea. Waislamu waliposhambuliwa sana na makafiri, na ile safari Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye binafsi hakushiriki kwa sababu fulani.
Idadi ya gazwa ni ngapi?
19.
Idadi ya salaya ni ngapi?
63.
Je, katika hizo safari zote za gazwa na salaya vita vilifanyika?
Hapana, vita vilifanyika katika baadhi ya safari tu.
Taja baadhi ya majina ya gazwa.
Gaza Badri 2, Gaza Uhudi 3, Gaza Handak.
Gazwa ya kwanza ni ipi na ilifanyika lini?
Gaza Badri ilifanyika katika mwaka wa pili baada ya kuhamia Madina.
Katika hizo safari zote za gazwa na salaya makafiri waliuawa wangapi?
759,
Katika hizo safari zote za gazwa na salaya Waislamu wangapi walikufa shahidi?
259.
Je, Muislamu anaweza kumuua mwanamke katika vita?
Muislamu haruhusiwi kumuua mwanamke wala mtoto katika vita.
Je, Muislamu anaruhusiwa kuingia kanisani na kumuua mchungaji?
Muislamu haruhusiwi kumuua mtu yeyote asiyekuwepo katika uwanja wa vita na asiye na silaha.
Je, Muislamu anaweza kukata miti na kuharibu mashamba ya makafiri karibu na sehemu ya vita?
Muislamu haruhusiwi kuharibu mali ya makafiri isipokuwa walioacha katika uwanja wa vita na kukimbia.
Katika gazo ya Badri Waislamu walikuwa wangapi?
313.
Katika Ghazwa ya Badri makafiri walikuwa wangapi?
1000.
Waislamu walikuwa wana farasi wangapi katika vita vya Badri?
Farasi wawili tu.
Makafiri walikuja na farasi wangapi katika Ghazwa ya Badri?
Farasi 100.
Waislamu walikuwa wana ngamia wangapi katika vita vya Badri?
70.
Makafiri walikuja na ngamia wangapi katika vita vya Badri?
170.
Waislamu wangapi walikufa shahidi katika vita vya Badri?
14.
Shahidi ni nini katika Islamu?
Shahidi ni kuuawa katika njia ya Allah.
Wakuu wa Maka wangapi walikwenda katika vita vya Badri?
24.
Wakuu wa Maka wangapi waliuawa katika vita vya Badri?
Wote 24.
Taja baadhi ya majina ya machifu wa makabila na wakuu waliokuja kupigana na Waislamu katika vita vya Badri.
Amr bin Hisham, Utba bin Rabia, Shaiba bin Rabia, Umaya bin Khalaf, Ukba bin Muiti,
Walid bin Utba.
Walidi bin Ukiba na kadhalika.
Hazrati Bilal radhiallahu anhu alikuwa mtumwa wa tajiri gani Uarabuni?
Umaya bin Khalaf
Aliposilimu Hazrati Bilal radhiallahu anhu, Umayya bin Khalaf alikuwa anafanya nini?
alikuwa anampiga sana kumburuza juu ya mchanga katika kipindi cha joto kali na kumsukuma na kumtupa mbali ili aache Uislamu.
Kutokana na kuteswa kwa Hazrati Bilal, Hazrati Abubakar radhiallahu anhu alipoona hivyo alifanya nini?
Alimlipia hela aliyotaka Umaya bin Khalaf na kumwokoa katika utumwa wake na kumpa uhuru.
Umayya bin Khalaf aliyekuwa anamtesa sana Hazrati Bilal aliuawa na nani?
Hadrat Bilal alimuua katika vita vya Badri.
Taja idadi ya makafiri waliouawa na waliofungwa katika vita vya Badri.
Makafiri 70 waliuawa na makafiri 70 walifungwa.
Hazrati Abubakar radhiallahu anhu alitoa ushauri gani kuhusu wafungwa wa Badri?
Alisema wafungwa wakitoa fidia waachwe huru.
Hazrati Umar radhiallahu anhu alitoa ushauri gani kuhusu wafungwa wa Badri?
Alitoa ushauri kwamba wafungwa wauawe.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubali ushauri wa nani kuhusu wafungwa wa Badri?
Ushauri wa Hadrat Abubakar.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Muokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.
Nenda, nenda, nenda kurudi.
Mwingine she.
Mwingine, mwingine.
Ango wayanda nana malo kubona kanda mali. Kubona kanda mali. She nendea. Sasa tunaendelea.
Ndawa yanda maeneo haya angu iruchagige. Iruchagi.
Nango kuna zinoruka tukatimira kanango kwangu.
Ila
Nasikia shehe, tuanzie hapo juu kuruka chini.
Nenda, nenda, nenda. Namba moja huyu. Huyu aliyeshinda huyu.
Moja sasa mimi niende. Huyu sina baba.
Huyu ndio namba moja anaitwa nani huyu?
Mimi mara
Huyu anaitwa nani? Unaitwa nani?
Achana naye.
Abduli amepata namba moja huyu.
Shehe.
500 inamhusu, 500 inamhusu.
Shehe,
Na mimi najibu.
Wewe nenda.
Mimi najibu.
Nenda, nenda.
Tulia, kwenda.
Namba moja huyu.
Shehe, niende tena.
Nenda, nenda, ujishinde mwenyewe.
Shehe, mimi alafu napitia hapa sasa.
Wewe tulia, tulia, tulia kwanza na sisi tuende.
Shehe, mimi
Nenda, nenda.
Wala kuibia pesa. Angalia.
Vizuri, bado namba moja huyu huyu. Twende.
Hapo tu.
Umshinde. Umshinde, umshinde.
Kuvunjika nyongo hapa tunalala jela.
Wewe kuiruka bagosha.
Wewe tulia tu.
Hamna shehe, wanauoga tu, wanaweza lakini wanauoga.
Ila kweli.
Ule ni mchanga haumizi.
Hiyo ni kweli.
Wewe unasema ni mchanga tu kidumbukia kwenye ile dimbwi la maji.
Wewe umate
Nenda mara moja Abduli, 1000 yako hiyo.
nikidondokea kwenye maji shehe.
Ujishinde 1000 unapata, ujishinde.
Unasikia shehe?
Nimshinde.
Nikidondokea kwenye maji 2000.
Nimshinde. Weka hiyo pesa hapo. Weka hiyo pesa hapo.
Hela ipo, shehe hadanganyi.
Nano.
Shehe hadanganyi.
Kwanza huyu ni mkubwa shehe, anaingia kwangu naingia mara ngapi?
Hapo anaingia.
Inategemea, inategemea.
Inategemea tu na ile
Namba 2 apata shilingi ngapi? Namba 2.
Namba 2, 200.
Wala
Umesema akimshinda buku.
Ha, ukimshinda buku.
ila hapa.
Hamna hawezi.
Hazabe.
Ngoja niende.
Wahazabe wanarukaga vizuri tu.
Ninaruka kwenye mamiti.
Unaona? Ujishinde, ujishinde.
Anaenda Abduli anaenda.
Huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo.
Nenda, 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 nenda.
Wow.
Amejishinda 1000 hiyo.
Ngoja shehe.
Umshinde upate 2000. Umshinde umpate 2000.
Hivyo.
Pisha, pisha.
2000.
Nikijituma
2000 umshinde.
Shilingi ngapi?
2000 hapo.
Ongeza buku moja basi.
Hamna. 1000 hiyo.
shehe, hawa wanaogopa, mimi naanza sasa mchezo.
2000 hiyo. Twende, twende umshinde. Dakika moja, ikipita dakika moja hiyo imeisha hiyo.
Haya.
Dakika moja umshinde.
Nipigie 50 sekunde.
Nimeruka nimejikuta.
Hawezi shehe, wanauoga.
Maka simiontore. Ila nyata. Ila wemane mpere. Nemo.
Unaona sasa yule shehe.
Huyu mzuri huyu anapata 1000 huyu.
Unaona sasa walikuwa wanaogopa tu bure.
1000 na huyo.
Je, buku hilo.
Mlikuwa mnaogopa.
Hamjashinda. Hamjashinda.
Mlikuwa mnaogopa.
Afadhali huyu Yaya Dida.
Subiri wewe tukuonyeshe.
Huyu nampa 1000 kwa sababu umbo lake mdogo bado anampita huyu.
Ngoja mimi niwe naenda naweka alama. Niende niwe naweka alama alipoishia kila mtu sawa.
Yule shehe kwanza, shehe ndio aliyeanzia yule shehe.
She, nenda huo naangalia.
Huyu wengine wakubwa bado. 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 Bado.
Yes, shehe.
Ukimfikia Umari.
Yaani anapokomea alafu naweka alama.
Eti tunaweka alama.
Ngoja niende mimi niwe naweka.
Si naona hii hapo.
Ngoja niende niwe naweka alama.
Haya wewe nenda.
Kwa subiri.
Naanza mimi.
Wait, awanja miuntu.
Tukaweke alama. Oa, Mubaraka, weka alama huko.
Maki
Yaani hapo shehe.
Lola alama ngo. Ngobetela na hikoli yangu.
Aya,
Na hikoli yangu. Zavaruru nyandu ni.
Subiri kwanza huko.
Awanja miuntu.
Doja.
Pisheni huko.
Bo hikoli ya nanga.
Hai bora.
Na hikoli ya wangu.
Bebe sado.
Anda hiyo.
Hii.
Hiyo inaenda.
Hapa.
Baba miuntu tu kama ngoyo.
Ukitaji.
Itaje baba.
Usimuone huyu mdogo huyu shehe, unajua mwaka gani?
Huyu
Irikage.
Ngoja na mimi niende.
Kabisa irikage.
bado bado wewe bado. Toa 500 huyu. Bado.
Subiri. Subiri.
Hapana.
Huyo pale pale.
Pale pale.
Pale pale tu alafu mimi shehe narudia sasa.
Arudia pale.
Abduli.
Nyuzu number 1.
Abduli. Abduli huyo.
Ngoja.
Mata kwa nyunzu. Wow!
Bado namba moja huyu huyo.
Pale pale shehe.
Hamna, yuko mbele kabisa.
She, huyu hapa Nyuzu.
Ya penyewe mpaka wako eno.
Huyu hapa Mohamed sasa.
Huyo.
Hapo angalia.
Bado we nyuma kabisa.